Bwaendana kumuova Mungu aje mbua kange kulie maliwa, si ndio jamani eh? Tuendelee kumuomba Mungu mvua inyeshe tuweze kupata chakula. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikueleze ujio wa watu hawa kwenye mkutano huu ni heshima kubwa wanaomheshimu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyotufanyia Ikungi. Kama alivyosema katibu wa chama, wenzetu walikuwa na mwenyekiti wa taifa hapa juzi, wakaita mkutano wao. Kwa hakika walikutana kama kikao cha familia, walikuwa wachache sana, kweli si kweli? Lakini kama haitoshi, walikuwa na wageni wengi kuliko wenyeji. Waikungi hatukuwepo, walikuwa mikoa mbalimbali. Tunaamini hivyo kwamba walikuja kumsindikiza mwenyekiti wao wa taifa. Sisi Wanaikungi hatutikisiki na ugeni wowote. Sisi tuna maendeleo yetu, tunaendelea kufanya kama ambavyo tumekuwa tukiyasema kila siku. Kwa kwenye hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, waambie Ikungi, Singida Mashariki ni ya kijani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwenye uchaguzi uliopita tuliwashinda kwa kishindo. Tulishinda vijiji vyote 101, tulishinda vitongoji vyote vya wilaya Ikungi. Piga makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Na kipimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kipimo hakipimwi kwa maneno, kipimo kinapimwa kwa vitendo. Naomba nikwambie, sisi Ikungi tuko imara kuliko wakati wowote. Kama ambavyo tumesema, uchaguzi utakuja, tutawaambia na kuwakumbusha watu wetu waendelee kukumbatia kilicho chema. Pia wako hapa, ameniambia amewaleta. Piga makofi mengi kwa ajili ya Ikungi. Mimi na yeye tukiwa bungeni, ajenda yetu ni moja, ni maslahi ya Ikungi. Leo alinipigia simu asubuhi, amesema ni mwenyekiti, na wewe unajua kamati ya afya ina mswada mzito unaendelea Dodoma, ila ameleta salamu, anasema karibu sana, na yeye anawaambia wananchi ataendelea kupigania maendeleo ya wilaya yetu pamoja na jimbo anakotoka Singida Mashariki. Singida Magharibi oye! Kingu oye! Kingu hota! Kwa hiyo nataka nilete hizo salamu za mwenzangu. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sisi Mashariki, kabla ya 2019 jimbo letu lilikuwa limechoka kuliko baskeli ya kukodi. Hali yetu ilikuwa mbaya sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Miradi ilikuwa unachungulia kama kwa kufunika na tochi. Hatukuwa na miradi ya maana. Kuna kipindi tulikuwa tunashindwa hata kupeleka mwenge wa uhuru kwa sababu hakuna miradi ya kuzindua. Leo kwa miaka hii mitano takriban, hususani miaka minne ya Rais Samia, leo miradi iko kijijini, iko kwenye vitongoji. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mfano mdogo, katika muda huu wa miaka 4 ya Rais Samia haijawahi kutokea tunaenda kujenga shule tatu za sekondari mpya. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Yaani ilikuwa ardhi, leo ni majengo. Shule watoto wanasoma. Shule ya Matongo haikuwepo, leo ni shule kamili. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Shule ya Nkuyu Mtaturu haikuwepo, piga makofi mengi zaidi shule. Na tumepata juzi fedha zingine za kumalizia kupata kidato cha 5 na cha 6. Lakini tumepata milioni 544, Mheshimiwa DC ameeleza pale Kinku nako tunajenga shule ya sekondari mpya. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Tumejenga shule mpya za msingi, tumejenga madarasa, tumejenga kila aina na tumejenga chuo cha VETA. Tumepata bilioni 2 milioni 400, chuo cha VETA kimeanza kazi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Samia. Kwenye sekta ya elimu peke yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata bilioni 7.5, haijapata kutokea. Piga makofi mengi kwa ajili ya Samia. Upande wa afya, Amesema mkuu wa wilaya, sina haja ya kurudia, hatukuwa na hospitali ya wilaya. Leo tunatibiwa hapa jirani. Hospitali ina vifaa vya kutosha vilivyokuwa vinatakiwa kwenye mahospitali makubwa. Leo hospitali yetu ya wilaya ina vifaa kamili vya kuweza kuwatibu watu wetu, ikiwemo kupunguza vifo vya mama na mtoto. Tumeendelea kujenga zahanati, vituo vya afya. Katika kipindi hichi tumepata jumla ya bilioni 5 milioni 700 kwa ajili ya idara ya afya peke yake. Piga makofi mengi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Barabara tumepata fedha bilioni 3 milioni 400 ambazo zimefungua barabara zetu za vijijini. Na hapa mjini hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapakuwa na lami kama alivyosema mkuu wa wilaya. Leo tuna lami hapa mjini na zaidi kwa zaidi tuna taa zinawaka mchana, usiku kama mchana. Tujipigie makofi mengi kabisa kabisa. Upande wa maji tumepata fedha nyingi kumtua ndoo mama kichwani. Akiwa makamu wa rais alisema, akiwa rais anatekeleza. Tumepata miradi mingi ya maji katika hii. Wakati tunaingia mwaka 2019 ilikuwa asilimia 48 ya upatikanaji wa maji. Leo tunavyoongea tuna asilimia 62 ya upatikanaji wa maji. Piga makofi mengi kwa ajili ya Mheshimiwa Samia. Miradi mbalimbali inaendelea, ninaamini mpaka mwisho wa mwaka huu tutafikia asilimia 75, na ndiyo maana tunasema lazima tumpe Mheshimiwa Rais heshima yake kumchagua ili aendelee kutuletea maendeleo ya kweli.